Huyu ndiye kijana aliyepewa karama na kipaji kikubwa kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Sheikh Salum Maridhia. Baada ya ziara ya kirefu ya bara la Arab na bara la Amerika, sasa amerudi nyumbani Zanzibar kwa kishindo. Kwa matatizo ya kuhusudiwa, hasadi, kijicho, umetupiwa majini, umerogwa na mambo mbalimbali, basi onana na gwiji, mwamba, nguli, Profesa Sheikh Salum Maridhia ili akusaidia kwa dua alizojaliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala tokea akiwa na miaka 6. Mpigie simu namba alama kujumlisha 255 6583 999 19 au alama kujumlisha 255 7568 76777. Sheikh Salum Maridhia ni zawadi kutoka kwa Allah.
Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nilimuasi Manani kwa mengi kujitendea, nikamfata shetani maasi kujifanyia. Nimekuwa mashakani. Matatizo mitihani, uongo na ukhaini.
Kumbe paka mlango huo ujua?
Wewe anakuhusu na nini?
Ah, mimi nakuuliza tu. Mimi nasema ujua mlango wa mbele tu. Na ushia singeni hapa nyumba hii.
Nisikilize wewe. Mdomo wenye kunyamaza pale ambapo macho yameona yasiyotarajiwa kuonekana huacha mwili ukawa salama. Sasa jaribu kusema hicho ulichokiona hapa, uone kama hapa kijijini utaendelea kuishi.
Kuna jambo gani la siri mpaka wanitisha?
Sikutishi, ila nakupa uhalisia jinsi ulivyo. Siku ile tulipokutana nikakuuliza, ukanambia ilikuwa bahati mbaya. Leo mpaka natokea huu mlango wa nyuma umesimama unaniangalia. Hii sio bahati mbaya, ni kwamba umezamiria kunifuatilia. Sasa nakupa salamu. Jaribu kufumbua hilo domo lako.
Mimi sitaki kufuatilia, lakini ukitaka kukufuatilia nitakufuatilia.
Jaribu. Jaribu uone. Hata samaki anakuwa na mengi sana ya kuzungumza, lakini hunyamaza, kwa sababu kabla ya kuzungumza anapofumbua mdomo wake hujaa maji. Na wewe naomba unyamaze kama unataka kuishi kwa amani hapa kijijini. Ukijaribu, narudia tena, ukijaribu kufumbua huo mdomo wako, kitakacho kukuta utakuja kunisimulia.
Bwana we. Bwana we. Maulidi. Maulidi. Maulidi.
Sina haja ya kukuuliza. Najua ulinichukulia vitu vyangu ni wewe. Nitaka vitu vyangu.
Weye waichokoza manambwa. Cha manambwa sasa hivi tanka. Haya vitu gani?
Mbona nasikia harufu ya tembo? Ushakwenda leo eh?
Mie sinuki tembo, mie nanukia swaumu. Kwa sababu nafunga hadi.
Bwana wewe kumfurutu mipaka sasa. Sasa watakapazwa. Maana hayo waliotokea mwezi wa kula mchana mpaka Ramadhani hii. Eh? Wanitia aibu, wanitia aibu we. Nitakaya ngapi mimi sura yangu?
Utakeni ndi aibu wewe. Kwa sababu ukiendelea kupiga sogo hapa watu watakusanyika. Wakishakusanyika wajaamini uongo kwamba mimi nalewa ila sijalewa. Sasa mtu akinywa tembo hawezi kutoa neno. Na kama atakauamini hasa kama mimi sijalewa, hebu niachilie unione nitakavyotembea.
Sababu kuachilia nitakala nitaka vitu vyangu.
Ah, vitu gani?
Ni unga, sukari na mchele. Mwenyewe nakuwa na vificha mbali, tena mbali sana. Shakuuziwe.
Ah, basi avichende avijua hadi. Ah, naambia mie na vitu kumvificha wewe. Ah, sivyo hivyo. Sasa sikiliza. Wewe si unaniambia mimi nakunywa tembo? Sasa nataka nikuoneshe kama mimi sijanywa tembo. Hebu niachilie uone kama mimi nakunywa sijanywa, ndio utakapojua hadi. Lakini wasema tu kama mimi nakunywa tembo sijanywa. Hebu niachilia.
Nikuachilie?
Ehe. Sasa watakafukuza upepo.
Wewe nenda. Lakini pa kuvipata vitu vangu napajua. Huko huko ulikovipeleka ndiko nitakako kwenda vifuata na hata vitoa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haya. Sukari hiyo hapo. Nenda ukatie maharagwe kwa sababu mimi yule maharage ya chumvi huwa kwangu si mujarabu sana. Napenda mpate ya sukari kidogo mpate ile.
Maharage yapi?
Yale niliyoleta. Kwani tuseme kushajisahauliza? Au hujui kwa ile ndio futari ya leo?
Siji nikwambie au ibakie kuwa siri yangu tu nisikushirikishe.
Hiyo siri kama yahusiana na chakula nilichokileta mie, nambia, maana itakuwa si siri pekeo. La kama kuna jengine wewe vunganyia tu.
Hebu subiri kwanza tusiandikie mate.
Ya leo nkali. Na kama itaendelea hivi, labda panye mvua hapo mbele mbele. Asalala. Haya ilikuwaje?
Ka bahati mbaya hakwamba hujui kama jiko halina ufundi.
Umuogo, hii si bahati mbaya nkusudi. Na mimi najua sababu yote hii kwa sababu ulikuwa ukisema kichakaa. Maana ndiyo kazi hiyo.
Wantu mume wewe mtu gani wewe ulikuwa hujui bahati mbaya? Eh? Tuseme wewe uko pita kokote hujakumbwa bahati mbaya tokea uvyaliwe? Tokea uhulukiwe kuja hapa ulimwenguni wewe hujakumbwa bahati mbaya? Bahati mbaya. Ah!
Bahati mbaya.
Ka! Usitake ni wavoye.
Hii nkusudi. Lakini wafanya hivi kwa sababu huchumi wewe. Lakini kama ungejua kwa kupata hivi kwa shida, maana haitakuwa mtu numa numa mchana wa kuchwa bakileta hapa nguvu mwazitelekeza namna kama hii.
Usininyoshe kidole wewe. Mie nitakacho unyanyuke ukatafuta futari nyingine tuje tupike, maana hii hailiki tena. Hilo ndo nitakalo.
Dongo mie. Mie hasa ntoke hapa nkatafuta futari nkulete tena wewe. Asalala. Sasa kama uona vipatika kiurahisi, toka ukachume wewe.
Sasa watakanyanyuka ukatafuta futari nyingine tuje tupike, wataka nitukana?
Seni popote. Naona siku hizi watakanizoea vibaya, lakini dawa yao ipo.
Hivyo ndo katoenda itafuta.
Nauka
Hayo sukari ninayo wapi?
Najua mimi nakupeleka.
Wewe sije kwa kushawa mke mwingine wewe.
Kwani ni ajabu?
Hiyo sukari niletea mie. Sukari niletea hiyo eh.
Hodi. Hodi huko. Nyo. Mjawalana we uliyekosa malezi. Mtu agonga hadi baada mkumuitikia amuuliza nani huyo? Basi mmia binamize ukengele. Toka kunje nkuone.
Tena bibi weye, Kabla hujaongea hicho kilichokuleta, kwanza ukome kunitanyoo. Sasa wewe ingelikuwa umelelewa hayo malezi unaongea, umelelewa umeleleka, ungelikuja kwa nyumba zetu ukatupigia kelele kama mundani mna mwizi.
Mwizi yumo na ndiye aliyenileta hapa. Kabla sijaamsha kuyaamsha, naomba kontrole vitu vyangu nende zangu.
Vitu gani hivyo ulivyonipa?
Sikupa wewe, kumpewa ni wewe mwizi aliyekuwa ashindwa nkukuchumia ukalia ukashiba, aje akinibia mie, akikupa ukila ukishiba ukitavuka adabu.
Wewe umenikuta leo nimefunga, na ningelikuwa sijafunga wewe, ningelichukua huo mwili wako nikauvinginya vinginya, halafu nikakuonesha kwamba wewe si huyo binamize unajitapa kwa kila mtu. Mie binamize, wewe ni kinamize tena kile kidogo.
Mie ninapigana vita. Tena ninapigana mpaka na watu waume na ninashinda nifika Unguja mie kwa vita. Nezamishwa kwenye kina kirefu cha maji nilipotoka Ngongoherwa na baadhi ya sehemu. Kumbe tazama kama choga wewe.
Ha? Wewe uzamishe kwenye kina kirefu cha maji, wewe utoke uko hai wewe. Eh? Usinipigie kelele. Maana hizo zako wewe ni kelele za debe tupu ambazo hazimwamshi mwenye nyumba kupata usingizi wake. Sasa kabla sijafanya cha kufanya, naomba uchanganye hizo kwato zako uondoke.
Siuki.
Uondoke.
Siondoki hapa, si ushigo.
Subiri hapo hapo. Wewe si mwanamke kweli?
Na kungoja.
Subiri hapo hapo. Nitakapokumwagia ile sufuria la maji moto ndio utakapoondoka. Wewe kumbe
Jamani, sio maji moto.
sufuria ya maji baridi tu umeenda mbio. Eti halafu nimezamishwa kwenye kina kirefu cha maji. Nimepigana vita. Vita gani ulivyopigana wewe? Ingelikuwa maji moto haya wewe si ungezimia kabisa hapo.
Umpata wewe, ngojea kesho.
Nenda huko wewe.
Haya, hizo tembele nazo wapi?
Pakuzipeleka na pajua mie. Na kuanzia hivi sasa nasema kila mtu atafute futari kwa nguvu ze. Maana haitakuwa ninakuletea maharagwe hapa kwa makusudi kunyaunguza. Sasa hizi tambi natafuta kwa ajili yangu mie na ndugu yangu Musa Uso. Na wewe kama utunke kweli na wajua machungu ya kuchuma, katafute uje upike.
Kwa hiyo Dongo saizi kushakuwa mtu mume wa kunivimbia mie. Wanipanda kichwani sasa.
Mie sija mwana mmele ati tangu navyaliwa mwanaume. Na kama unataka uthibitishe hilo kati yangu mie na wewe, alentolea posa mwenziwe mie, ndio maana nikakuoa. Sasa na wewe kama mtu mume kama mie, katafute na ufanye maamuzi kama niliyofanya mie.
Dongo wafanya jariba. Na wavyele wesema jariba mbaya. Sasa wewe nenda, ukirudi utaona nitakachokifanya.
Fabi, njoo kidogo.
Ha? Mambo haya, mambo na
Vipi? Maulidi hujamuona?
Ah, kwa muda huu sijamuona Maulidi.
Sasa nikikutuma uende kwake ukanitie utaenda?
Kwake sendi. Kwa sababu muda nilomwacha Maulidi alikuwa na kisirani na mkewe Binamize. Sasa kwa muda huu unaona kabisa hajamaliza. Nisije kwenda kule mimi nikachanganywa mie aliyekuwemo na asiyekuwemo. Mambo hayo mimi siyataki.
Basi sawa, nitamtafuta mwenyewe mpaka nimpate. Hujatosheka kuniangalia eh? Niangalie sana. Lakini unakumbuka wajibu wako ni kuzingatia nilichokuambia.
Wadharau wa chini, kiburi nikajitia, najutia nilotenda.
Aka. Salamu alaykum baba Makundi.
Wa alaikum salamu, shikamoo.
Marhaba, vipi hali?
Nzuri, salama.
Ah, tushukuru alhamdulillah rabbil alamin. Habari za kwako?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Afadhali baba nilivyokukuta. Kama ulivyonifaa jana na leo nitaka unifae.
Haya, kuna lipi tena?
Baba lililoko, nataka umpigie simu yule baba anayetoa msaada. Umwambie ninafikwa ni mtihani mzito.
Binamize, wale watu watoa sadaka kwa hiari, hawatoi sadaka kwa kuombwa. Kwa maana hiyo kitendo cha kusema tuwapigie simu hivi sasa hivi, tuambie suala kama hilo, Mfano hata ikiletwa hiyo sadaka itakuwa hiyo si sadaka tena, ni sawa na mtu uliyemuomba akakugaia tu.
Hata hivyo si tatizo. Wewe na iwe ninamuomba, mie nitakampewe tu. Tena mwambie isijefika jioni. Mlete upesi upesi.
Binamize, huo si utaratibu wao. Wale watoa sadaka kila baada ya siku 3, 4 mpaka 5. Na ukipewa sadaka leo, kwa maana hiyo mpaka wasubiri wafadhili wao wawalete, ndipo na wao wapite mitaani vijijini kwa ajili ya kusambaza. Na tukisema tuwapigie simu sasa hivi, wajua si watatufikiria vipi? Watakuja fikiria kwamba sisi twazitaka zile sadaka tuje tuwape watu kijijini, kumbe si kweli, twajaziuza kwa manufaa yetu wenyewe.
Basi mpigie simu.
Ah, mie simu simpigie.
Hutaki mpigia? Basi mpa namba ya simu nimpigie mie, mwambie hizo shida zangu.
Ah, na suala la kusema kwamba nikugaie namba itakuwa ni mtihani kidogo. Akija akijua kama namba yake ninakupa mie, itakuwa ameshajiondolea uaminifu na wale watu waniamini sana, na mie waniheshimu sana wale watu, na uaminifu nikishauondoa itakuja kuwa sasa sadaka kijijini kwetu haziji tena.
Baba Makunde, vyote hivyo unavyoonekana ustazi. Eh? Leo washindwa kunisaidia shida yangu niliyokuwa nayo.
Binamize, hasa kwanza mimi nikuulize, hii sadaka muloga iwajuzi siku mbili hizi ishakwenda wapi?
Lakini wanjua wewe Maulidi, eacha alionayo akenda akimuchakua ndani kina kimusasambura. Akiviona evichukua siji kama ekwenda viuza ama ekwenda mpanke yule kule ndogo. Ama hapo sijui. Lakini heniachia tala robo yangu ya kusema hutakafanya uji.
Sasa huo ushakuwa ni mtihani. Binamize, mimi ninachokuambia kitu kimoja tu, fanya subra, nenda ukakope au katafute jirani yako yoyote ule umuombe mupate futari na wanao mfutari. Lakini suala la kusema kwamba tuwapigie wale simu, itakuwa ni mtihani.
Makunde mwanangu, kumkusudia leo mende nikafutari maji na wanangu? Hivyo ndivyo unavyokusudia? Hayo si tabia nzuri.
Nakwambia watu wa mji huu hawana shukurani.
Haya Musa uso mvipi? Mbona naona Sapna kankuja hapa kankusimamia we, halafu kankwambia maneno yale. Haya kuna nini?
Mimi mwenyewe sijui, ona si mzunguzaji wangu mimi yule. Mara kanifananisha tu.
Ah, wataka nidanganya? Tuseme mimi si nji yule. Yule ni mzee wa ndogo ndogo, apenda sana vitoto vidogo vidogo. Sasa kama kashakufuata au kushamfuata wewe niambie. Maana mimi mwenyewe nilikuwa na mpango huo wa kumfuata.
Hujui yule mke wa mtu?
Najua kama ni mke wa mtu, lakini yeye mwenyewe hajiheshimu na mimi nataka muheshimu vipi? Yule ni mtu wa ndogo ndogo, apenda ndogo ndogo. Yule aweza kufuata mwenyewe bila wewe kumfuata. Sasa mimi akija akinifuata wafikiri lozali nitakaliacha? Sebuliacha. Sebuliacha hata mara moja. Na mume gani yule aliye naye? Yule mume mlevi hajui amkalo wala lalo. Hakuna chochote nitakachokiacha.
Usije niharibia saumu yangu kwa maneno yako hayo.
Aka. Hamu sasa mimi naye twajua Uislamu, twajua funga sie. Twafunga tu kwa sababu ya mazoea. Twafunga eti kwa sababu sisi ni Waislamu na majina yetu mie Mfabi wewe Musa Uso. Hakuna chingine chochote tunachofunga. Lakini kufunga saa kwa takwa sisi hatuna.
Mimi siwezi kuuvua Uislamu. Uislamu wangu ni uvue. Twajua sie twafanya mingi. Najua kupiga ngoma ni dhambi, lakini hatuwezi kuacha tu. Mimi Uislamu unaujua vizuri, usinione hivi. Kwa Uislamu unaujua. Unaona kama Uislamu mimi siujui? Naujua vizuri Uislamu mimi.
Mpisha hapa we. Nisikiliza vizuri. Mie nda zangu. Lakini haya mambo tunazungumza hapa yabaki kuwa siri yako. Nisije nikamsikia mtu mwingine yote huko anajua na anayasikia. Sawa?
Ni kwa Mola zingatio kwake Jalla, marejeo ni kwa Mola zingatio.
Jalla.